Wa BinaTv, tuko hapa kwenye harusi na kulia kwangu niko na mama yake na Jacob Mkweche, mzee Ringo, bwana harusi mwenyewe. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Hongera kwa kumkuza kijana, lakini pia leo hatimaye imetimia siku ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu. Unajisikiaje kuwepo katika usiku huu wa kijana wako wa harusi yake?
Nasikia furaha sana kwa ajili mwanangu ndio wa mwisho, mpaka nimeiona harusi yake, nimekuwa na furaha kubwa sana. Na nimeshukuru sana Jacob kufunga ndoa, mama yake bado mzima. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana.
Asante mama. Lakini pia umesema Ringo ni mwanao wa mwisho. Tunatamani kufahamu wako wangapi na brother Ringo yeye ni wa mwisho kwa watoto wangapi?
Huyu mtoto wa mwisho kwa wanaume wawili. Watano wanawake, mmoja amefariki, mwanamke amebaki kwa sasa sita. Sasa sita, huyu Ringo ndio wa mwisho.
Sawa. Mama, pia wewe una experience kubwa, unafahamu masuala ya ndoa yana kupanda na kushuka, kuna changamoto za hapa na pale. Sisi kama vijana tunajifunza kwenye hili kwa sababu wote tuko kwenye tasnia moja, kaka yetu ameoa na sisi tunaelekea huko. Sisi kama vijana unatushauri kitu gani kuelekea na sisi tunatamani pia kuja kuoa?
Mimi nashauri kitu kimoja kusema na nyinyi muone mwenzenu vile alivyo kwa funga ndoa, na nyinyi muone kama na nyinyi amfunge ndoa. Na nyinyi mpate sana Mungu mpaka na nyinyi mfunge ndoa. Mungu na anaweza yote. Na sisi hatutegemea kama Ringo atafunga ndoa, lakini Mungu kaweza, Ringo kafunga ndoa. Tuna furaha sana.
Sawa mama, la kumalizia, Ringo ni mtu maarufu. Wakati anakuwa alikuwa anatarajia kwamba mwanangu na mimi siku moja atakuja kuwa maarufu kiasi cha kujaza watu na hivi na Watanzania wote kumjua?
Hata sikujua. Niona Mungu tu ndio hivyo kanipa raha hii mwanangu afanye hivi.
Na hii kuchekesha toka akiwa mdogo alikuwa akichekesha au ni baada ya kukua tu ndo akaingia kwenye haya maswala, au toka anakuwa alikuwa na hizo tabia?
Amekuwa kuwa amesoma ndio akaanza haya mambo.
Amekuja kuwa wa design hii ukubwani.
Bwana.
Na huo unafuatilia vichekesho vyake unavipenda?
Yote naipenda.
Unafurahia. Basi mama, mimi nikuache ukapumzike, lakini pia hongera kwa kumkuza brother, na tuko hapa tunafurahia harusi yake.
Amina, amina.
Labda una la mwisho la kusema kwa Watanzania?
Hata hapana.
Basi asante.
Asante.
Shukrani.
Sikuona vizuri. Kuna kakaangu mkubwa kabisa, nimsimamishe kwa heshima na taazima, kakaangu Charles Jiolote, popote ulipo kakaangu, ameniheshimisha sana yule kule. Asante sana kakaangu. Lakini MC, kama utanipa nafasi na jambo muhimu sana, na hii ningependa watu wote tusimame angalau sekunde kidogo tu, nina umuhimu sana kufanya hivyo. Watu kwenye ukumbi wangesimama angalau kwa sekunde kadhaa tu, nina umuhimu mkubwa wa kusema hivyo. Ndugu zangu wageni waalikwa, ningependa kwa sekunde chache tu niwaombe tusimame mara moja, nina jambo muhimu kidogo tu. Pale popote ulipo, ninaomba samani kwa sekunde kadhaa. DJ, hii harusi ilitakiwa ifanyike tangia mwezi wa 5, lakini tuliipeleka mpaka mwezi wa 6. Nilikuwa na rafiki yangu kipenzi sana ambaye alikuwa mume wa dada yake na bibi harusi hapa, mke wangu, alitutoka. Kwa hiyo ningeomba kidogo tu tuinamishe tu vichwa chini sekunde kadhaa tu tumkumbuke angalau kidogo. Naomba tutulie jamani, sekunde kadhaa. Asante na Mungu awabariki sana.
Usinipande kichwani, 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 malololo, malololo. Upo kwenye moyo kwa ndani, kwa ndani, kwa ndani, malololo, malololo. Hakuna
Wale wataalamu wa kufungua champagne tafadhali. Wataalamu wa kufungua champagne, Madam Eileen, yule nesi mmoja. Asante Sirio, naomba nikaribishe. Asante Sirio. Asante Sirio, Big Dad, Madam.
Sasa watu wangu wa video pia mwanga usogea hapa mbele, umekuwa hafifu kidogo. Yeah. Asante. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe bosi wa bwana harusi dada yetu Pili, tafadhali.
Karibu, tunataka tusikie sauti yako. Yeah, nimekuita hapa mbele kwa kazi moja tu. Vijana wamependeza sana. Yeah, naomba elezea kwa nini wamependeza. Karibu sana. Na nani aliwapendezesha? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa anataka kuniingilia. Shindwa pepo. Jamani, tunashukuru sana kwa kuwaona ndugu waalikwa. Tunawapenda sana. Ni furaha yetu kwa niaba ya bwana harusi na bibi harusi. Tunafurahi sana nyie mko hapa leo. Lakini tungekuwa wachoyo wa fadhila kwa sababu kila tunavyopita tunasikia bibi harusi kapendeza, bibi harusi kapendeza. Pili umependeza, pili umependeza. Sasa siwezi nikatoa details zote mmoja mmoja, lakini nikasema nije niwaambie sisi kupendeza kwetu jamani, tumevalishwa na AFA. AFA hawa ni chuo ambacho kinadili na mambo kama haya, mambo ya fashion kama mnavyoona mikia, bibi harusi nguo zake zote ya mchana na ya sasa hivi, kitchen party, nguo zote wanadili nazo. Bwana harusi kama mnavyomuona kanisani kabadilisha suti 7. Jamani, makofi na vigelegele. Na wa kwanza. Na sasa kama mnavyomuona ana suti hii, ana suti nyingine 6 ziko ndani jamani. AFA tunawashukuru sana. Na hapa tuko na mmoja wa walimu wa AFA ambao ndo wametushonea hizi nguo, labda atawaambia kidogo, kwa sababu na wale ambao ndugu zangu mlikuwa mna maswali kuhusu huu upendezaji wa leo, mtapata chochote kitu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko mbele yenu hapa. Sisi ni chuo cha Ana Collection Fashion Academy. Tumesimama mbele yenu kwa sababu kwa ajili ya bwana harusi Ringo pamoja na mke wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, zoezi letu la kuwavisha maharusi wetu limeenda salama, na kwa niaba ya uongozi wangu, mkurugenzi wetu Ana Collection Fashion Academy, tunawashukuru sana kwa kuchagua AFA, na tunawapenda na tunawafurahia wanafunzi wetu, wamewafurahia sana kwa kipindi chote ambacho mmeweza kuja chuoni kwetu. AFA, discover the new you. Kwa hiyo tunawapenda sana, na kwa wale wanatamani kujiunga chuo cha Ana Collection Fashion Academy tunawakaribisha sana, na mimi ndio nilikuwa nasimamia darasa hili.
Asante, asante, asante sana. Kama mnavyowaona jamani, hao ndio AFA. Kama una mtu wako unataka kumpeleka, mpeleke. Tunawashukuru sana kama tulivyowafuata sisi kama kamati na bwana harusi mwenyewe, tukasema tunahitaji vitu vyetu viwe vizuri, classic. Mlitusikiliza na mmetupa, na sisi tunasema asante sana. Na hisi mimi nimemaliza. Koma sava.
Sio, tafadhali. Nikuombe tafadhali pili tafadhali. Umependeza sana, umependeza sana.
Asante.
Unaona umependeza sana, asante. Dapili wewe kabila gani?
Mimi Mchaga wa Marangu.
Unaona Wachaga wa Marangu, umependeza, asante. Sasa hapa ungekuwa unamwambia wale watu wa kule Mbeya Mbeya umependeza, ungesikia je, ungeniona jana. Lakini pia amesema asante, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Basi bila kupoteza muda naomba picha tafadhali. Hawa ni watu muhimu sana. Niombe tafadhali. Yeah.
Subscribe inaitwaje? Kusubscribe BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale una sasa nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.